Of course kwenye ngoma ya ALIKIBA Mediocre ambayo ilikuwa ni diss track kwenda kwa Diamond, kuna line ilikuwa inasema ushamba ni mwiko kwa mtoto wa Kariakoo, mimi sichezi na dada zangu, nacheza na dada zako. Of course ilikuwa inaaminika kwamba ile line ilikuwa ni special, inakulenga wewe kwa sababu ilikuwa inadaiwa kwamba back in the days ulikuwa una date na ALIKIBA na vitu vingine kama hivyo. Do you see kwamba ile line ilikuwa inakulenga wewe na wakati inatoka ulisikia, uliipokeaje?
Hapana, sio kweli, kwa sababu akutukanaye kuchaguli tusi.
Mhm.
Unaelewa eh?
Mm.
Singeweza kumtaja mama kwa sababu hajawahi kukutana na mama. Hajawahi kukaa na mama. Unanielewa?
Mm.
Lazima atashirikishwa dada kwa sababu mimi Ali niko naye, niko kwenye timu moja. New Jack Family. Mshikaji wangu sana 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 sana.
Mm.
Yaani mwanangu ile kinoma noma.
Mm.
Kwa hiyo ni kila mtu katika kujidefense kwake na kujitamba kwake na majigambo yake ameamua kuandika alichokiandika.
Mm.
Yes.
Uliwahi kumcheki pengine kumwambia labda ukupendezwa na kile?
Muda huo nilikuwa sichezi naye.
Eti muda huo nilikuwa sichezi naye.
Unaona, muda huo tulikuwa tayari mimi na Ali hatuchezi.
Mm.
Yes. Yaani alikuwa sio shoga yangu.
Na sasa hivi mkoje? Na sasa hivi mkoje?
Saizi?
Bado sio shoga yangu.
Mm.
Yes.
Na hamwezi kuwa mashoga.
No.
Mm.
Sio kwamba hatuwezi kuwa mashoga. Mi Ali alinikosea.
Wapi?
Yeye mwenyewe anakumbuka wapi alinikosea. Tulikuwa tunashuka kwenda kipindi kile cha Likadutigite.
Ndege ya okay.
Mm.
Tunatoka pale kwenye nini pale?
Kigoma.
Station, eh?
Kwenye jumba la nini pale? La mambo ya afya sijui nini nini inaitwa.
Mhm.
Tulikuwa tumepelekwa pale kwenda kujiandikisha pale.
Mm.
Mi nikamuuliza Nasibu, wewe unaelekea Kariakoo? Akaniambia hapana. Nikamuuliza Chege, Chege akaniambia hapana.
Mm.
Nikamuuliza Abdu Kiba, akaniambia si tunaelekea Kariakoo.
Mm.
Nikamwambia Ali, yeye yuko juu, mimi niko chini.
Chini.
Mm.
Unaelekea Kariakoo, nipe lift, mmoja naelekea Kariakoo.
Mm.
Kuna kitu akanifanyia.
Du.
Yes.
Ambayo ilikuwa disrespectful.
Kwa hiyo yes. Kwa hiyo pale watoto wakabaki, mbona hivyo?
Mbele za watu ilikuwa.
Mbele za watu.
Mhm.
Kwa Nasibu akamwambia twende nikupeleke dawa. Akaacha shughuli zake kweli akanirudisha. Alipofika nikamwambia nipeleke kina Ali. Nikashuka mpaka bondeni. Nasibu akaondoka. Nikaenda kwa mama nikamhadisia. Nikamwambia mama, mama yake Ali sasa.
Mm.
Nikamwambia mama, Ali kanikosea. Kafanyaje? Kafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sitakuja kuongea naye mpaka alichokifanya kiseme kama kitaweza kusema.
Mm. Yaani mpaka akiseme akiadmit kwako na kuombe msamaha.
Sio kuniomba msamaha. Yaani hicho alichonifanyia.
Mm. Mm.
Kama kitaweza kuongea ndio utakuwa naongea na hicho alichonifanyia.
He?
Ni kitu ambacho hakiwezi kuongea. Kipindi kile nilikuwa sina imani sana na dini.
Mm.
Mm.
Baada ya mitihani yote kupita,
Mm.
kawa najitahidi sana kusikiliza Quran na mawaidha.
Mm.
Nimejua athari ya kukaa na kinyongo na adhabu yake pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimetoa, sina kinyongo naye. Japokuwa yeye ikaenda hivyo, baada ya mwezi wa Ramadhani akanitumiaga message kuniomba radhi.
Mwaka gani?
Unajua tuna kama almost karibia miaka 10 na
Hamzungumzi. Okay.
muda mrefu sana. Toka kipindi kile cha Gite.
Mm. Oh, kipindi hicho hicho pia alikutumiaga message.
Okay.
Mm.
Ndo mwezi wa Ramadhani si tusameane, nimekosea bla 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 hivyo.
Mm.
Yes.
Mm.
Lakini
Na vipi
nimeshafuta, sina kinyongo naye, sina shida naye yoyote.
yeah.